Unajua hapa Bongo kuna baadhi ya mastaa wa kike ambao ni wafupi sana, wana muonekano huo, lakini wanapenda kuvaa magauni na madera. Ukipita kwenye peji zao kwa asilimia kubwa utakuta picha na video nyingi wakiwa wapo katika fashion hiyo. So hapo tutaangalia hao mastaa wa kike ambao ni wafupi na wakivaa magauni hawapendezi kabisa. Ukitazama ni kama wanakuja kujichoresha hivi. Sasa hapa kama kuna star wako ambaye nitamtaja itabidi tu nisamee, kwa sababu ndio ukweli na ndio kitu ambacho tunakuja kukitazama hapa. Wao wakivaa labda magauni mafupi ndio wanapendeza, lakini wanapenda kuvaa magauni marefu mpaka yanaficha miguu. Kama hapa juzi Faima aliposti kuna nguo ambazo alikuwa anaziuza, unaona nguo zimefunika mwili wake wote, alikuwa hata haonekani. Kwa hiyo hapa tutaangalia kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho mastaa wa kike ambao ni wafupi na wakivaa magauni au madera hawapendezi kabisa. So bila kupoteza time tunaanza kumtazama Faima au Fahyvanny. Kama ambavyo mnafahamu huyu bidada ni mfupi kweli kweli. Yeye mwenyewe anatambua hilo swala, amekuwa akizungumza mara kadhaa. Anasema ni miongoni mwa wanawake wafupi ambao ni warembo sana. Yeye mwenyewe anajiita mfupi lakini ni mrembo. Sasa ukipita kwenye peji yake Fahyvanny utaona anavaa magauni kwa asilimia kubwa, japokuwa kuna time ambayo anakaa kwenye muonekano mwingine kwa sababu ni mtu wa fashion, anapenda kuvaa style tofauti tofauti, lakini magauni anavaa sana. Nitaanza na hii picha kama ambayo unaiona hapa. Ukitazama alikuwa yuko fresh, amependeza kimuonekano wa kawaida kwa sababu ilikuwa ni picha kwa ajili ya fashion, kujitangaza zaidi kwenye mitoko ya kifashion. Lakini kwa namna moja ama nyingine hapa unaweza kaona ni kama hakupendeza kiukweli kwa sababu ni mfupi. Muonekano wa hili gauni unaweza kuona limeanzia huku juu afu chini likafungwa. So kinamna moja ama nyingine inaonyesha kama ni mtoto mdogo ambaye amekaa hapa, wakati kiuhalisia Faima ni mkubwa. Kama angekuwa ni mrefu, mstaa mrefu, ungeona lingekuwa katika muonekano wa kitofauti. Hatumaanishi kwamba hapa hajapendeza, lakini hajapendeza zaidi kutokana na muonekano wake, namna ambavyo upo. Unaweza kuona ili gauni namna ambavyo lilimfit vibaya kwa sababu ni mfupi. Lakini ukiachana na picha hii, nitakupeleka mpaka kwenye mavazi mengine ili uweze kuamini vizuri zaidi. Unaona haya mavazi, I don't know yanaitwaje. Hapa katikati alikuwa ametrend sana mpaka ikaonyesha kwamba Nifa na yeye alitaka kuyauza. Faima alikuwa anayauza kitu kama milioni 1 kama sikosei. Alikuwa anayauza kwa bei hiyo. Ni mavazi fulani hivi ambayo ni ya kiboss lady. So unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana hapa, ili gauni lilifika mpaka chini. Yaani kama anatembea Uswahilini kwa watu wa Dar es Salaam, kama atakuwa anatembea Buza Buza kule Mbagala, basi atakuwa analifua kila siku au litaharibika kabisa kwa sababu linafika mpaka chini. Angekuwa mrefu basi kuna namna angekuwa anaweza hata kulishikia nini, linaonekana linakuwa kwa juu, lakini hapo hata jinsi ya kulishikia nadhani atakuwa anashindwa. Unaweza kuona namna ambavyo ufupi unamwangusha Faima kwenye magauni marefu kama haya. Akivaa magauni mafupi anapendeza kwa sababu ana mguu mzuri wa kuvalia magauni mafupi. Ngoja nikuonyeshe kama picha kama hii ambayo inamuonyesha akiwa amevalia gauni fupi na kiasi gani anakuwa anapendeza. Unaweza ukaona hapa namna ambavyo anapendeza kwa sababu ana ngozi nzuri, mguu wake ni mzuri, lakini akivaa magauni marefu anakuwa anajichoresha. My God, unaweza kuona kama hii namna ambavyo anaonekana. Hatuzungumzi kwa ubaya, lakini ndio uhalisia ambao upo. Baada ya kumtazama Faima, nadhani kama nimemkamia sana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata ambaye ameingia kwenye hii listi. Zuchu pia ni mfupi, hilo tunalifahamu, au sio? Zuchu hapendi sana kuvaa magauni kwa sababu ni mtu wa fashion, lakini akivaa magauni kuna namna anakuwa hapendezi kabisa. Nitakuonyesha picha ambayo akiwa amevaa gauni refu, japokuwa Zuchu kafuta picha nyingi sana kwenye ukurasa wake kwa sababu alianza upya sijui kwenye peji yake, kwa hiyo kafuta picha nyingi sana. Hili alikuwa amevaa ndo alikuwa nalitegemea kuliona, lakini alimuonyeshi mpaka chini. Unaweza kaona tu kwa ufupi namna ambavyo lina mshow hapo, namna ambavyo linamuonyesha ni kama anajichoresha hivi akiwa amevaa magauni marefu. Of course anapendeza sana akiwa amevaa suruali na vitu vingine, akiwa amevaa amepigilia fashion zake, lakini akivaa magauni kama hivi kuna namna anakuwa haonekani vizuri. So Zuchu hapa tumemkosa kwa sababu picha kafuta, lakini tungekuwa tumefika mpaka kwenye zile picha ambazo alikuwa ameziweka akiwa amevalia magauni tungekuwa tumeona. Lakini tunaweza tukaenda kwenye peji yake ya Zuchu album kwa sababu hatuwezi kupita bila kumwangalia Zuchu magauni yake yanakuwa vipi katika muonekano wa ufupi. Hapa inabidi tupite kwenye peji yake ya Zuchu album tumcheki ili tuone anakuja vipi, lakini Naona tunamkosa. So Zuchu ni kama ametukimbia kwenye hii list, kama tumemkosa. Tuangalie mpaka nafasi nyingine ambayo inafuata hapa. Hapa tunaenda kumtazama Sishikiki. Kwanza Sishikiki unajua kapoa sana. Mara ya mwisho kuposti kwenye ukurasa wake ni kama wiki 11 zilizopita. Shida sijui ni nini. Nimeona kupitia kipindi cha moja kati ya media wanasema kwamba kanyang'anywa gari. I don't know kama ni ukweli au ni vipi, hizo ni stories za wananzengo, lakini sisi hapa ambacho kimetuleta ni swala zima la ufupi. Tunafahamu kwamba Sishikiki ni mfupi kinoma noma, miongoni mwa, yani sijui akisimama na Fahyvanny nani atakuwa mrefu kati yao, wote ni wafupi sana, lakini wanafanana rangi, ngozi zao ziko vizuri. Akivaa magauni unaweza kuona bila tu kukuelezea namna ambavyo anaonekana hapa. Gauni linakuwa limemwaga, gauni linakuwa limemvaa yeye, yani yeye sio kalivaa. So unaweza kaona hapa akiwa amevaa, na anapenda sana kuvaa magauni huyu bidada, anapenda sana, sijui ana stylish au stylish yeye ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni mtu wa fashion, japo anakuwa anajiamini. Unaweza kaona akivaa magauni namna ambavyo anakuwa anaonekana, lakini akivaa haya magauni mafupi anakuwa anapendeza kinoma noma, kwa sababu kama nilivyokuambia ngozi yake ni nzuri, rangi yake ni nzuri, anakuwa anavutia. Kwa hiyo kama ushauri, tumshauri awe anavaa tu magauni mafupi, sio anavaa magauni marefu. Magauni marefu yanakuwa anamvaa yeye, so yeye anayavaa. So Sishikiki pia akaingia kwenye listi yetu. I am Sishikiki akiwa amefanya surgery sasa hivi, akiwa na muonekano mwingine kabisa, muonekano mpya, au sio? Baada ya kumtazama Sishikiki ambaye ameingia kwenye listi, Elizabeth Michael Lulu pia akaingia kwenye listi yetu. Lulu naye ni mfupi, tunalifahamu hilo. Lulu hajawahi kuwa mrefu, Lulu ni mfupi kinoma noma, na kutokana na muonekano wake mpaka leo anaonekana kama ni mtoto mdogo. Kumbe Lulu anaelekea kwenye miaka 40 huko sasa hivi, kashafika 30, au sio? Ukimtazama Lulu namna ambavyo anaonekana, anapenda sana kuvaa magauni kusema kweli, na yeye akivaa magauni mafupi anampendeza, kwa sababu kama ambavyo nimesema ana miguu mizuri, rangi yake ni nzuri, lakini akivaa magauni marefu ndo hivi kama ambavyo anaonekana. Unaweza kuona hapa gauni halijamtoa kabisa kwa sababu ni mfupi. Huyu jamaa anakuja kutuharibia utaratibu hapa, lakini nadhani utakuwa umeiangalia vizuri ile video ikiwa inamuonyesha amevalia gauni, gauni linakuwa linafika mpaka chini, linakuwa halija mshape vizuri. Unajua tofauti na kina Hamisa Mobetto ambao ni warefu, wanakuwa wanaonekana fresh sana akiwa amevaa magauni marefu, lakini yeye ni kama haonekani vizuri kabisa akiwa amevalia haya magauni marefu. Kama hapa alivaa gauni la kitenge hili ambalo linaonekana, nitakuonyesha mpaka chini, unaweza kaona namna ambavyo alikuwa anaonekana. Kuna style fulani hivi inakuwa anazikosa akiwa amevaa haya magauni, au sio? So Elizabeth Michael Lulu ameingia kwenye list yetu, nadhani tumemtazama vizuri hapo. Baada ya kumalizana naye, tuangalie nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama mwingine ambaye ameingia kwenye listi, ni Asma yule mchekeshaji. Naye pia ni mfupi bana, huyu ni mfupi kinoma noma, hili tunalifahamu. Akiwa anavaa magauni, na kwanza apendelee yeye mwenyewe anajijua kwamba ni mfupi. Niliona moja kati ya picha ambayo alikuwa amevaa gauni, of course ilikuwa ni harusi ya Eliudi. Unaweza kaona namna ambavyo alikuwa anaonekana hapa, yani atakuwa anashindwa mpaka kulishikia ile gauni kutokana na ufupi wake, namna ambavyo umemshape, au sio? So huyu ndo ambaye anatumalizia list yetu. Mwingine ni Nandy, tunafahamu kwamba ni mfupi na yeye avaa awe anavaa tu suruali zake na vile vipenzi na anakuwa anapendeza, lakini akivaa magauni ni uongo kabisa. So list yetu ndo inaisha kama hivi.